Walai.
Huyo ni imagine best yangu, leta. Na niko sure namjua, leta.
Noma. Namjua aje?
Si ni
Sasa hata kama anamjua
Sasa
best yangu.
ndio unamtumia nini?
namjua ndio unamtumia nude.
Hizo si nudes nimemtumia ama mjiona vizuri. Huyo ni best yangu.
Hiyo simu.
Usizime simu.
Ah, huyo ni best yangu hapana.
Hebu. He.
Imagine babe, huyo ni best yangu na unamjua.
Babe, babe ni best yako.
Na una smile, na una cheat, una
Eh.
Wa.
smile.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL line guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo. For a reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. We are on our road to 200,000 subscribers. Kindly make it hapa, na kama kawaida niko na director wangu wa power pale, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. Hapa tuko na Official Gideon, tumekuja kufanya lile jambo ambalo mlikuwa mmetutuma, mmekuwa mkiuliza mbona the PL huja sanitize those two couples. Yule mmoja ambaye anajulikana kama Eugene alikuwa pale maeneo ya USA, alikuwa anafanya kazi ya army, alikuwa anafanya kazi ya army.
Ami.
Alright, so guys, kama imekubamba mazee, ensure umesubscribe. Director, kuna jambo la kusema hapo.
Hey, kama mko fiti, kama kawa hata mimi niko fiti manze. Nikushukuru sasa jaa manze, unajua ni wengi sana hata mimi mnanipigia mnaniambia manze, mbona msanitize watu manze, lakini leo tumeamua acha tukuje na tujawaambia manze, tujawaambia. Hey, bro tusichome nisikie.
Alright, so guys, I came with a very very legit trick. Like nilikuwa nimesema kwamba waswap simu ile siku ya kwanza ambayo nilikuwa nimewapata pale. So until leo najua Mr. Eugene aliniambia kwamba jamaa ananijali we.
Shika kidogo kula bro.
Yangu iko wapi bro?
Lakini bro, mbona unafanya advert?
Mimi kula Ah, si advert, hakuna mtu ameona.
Eh?
Wacha tufiche basi.
Umelipwa ndani ya channel na usemi. Eh? Acha nifiche hivi.
Shukran kaka.
Alright. So tukamwambia kwamba waswap simu. Kuswap simu ni kupea mwenzake simu. Unanipa simu yako na kupa yangu na iweka vizuri. Alright?
Hakuna kurudishia.
So that is what we did. Msije mkasema labda wewe amejisanitize ama no. Hakuna mtu ambaye anajua password ya mwingine hadi sasa hivi tu. The only thing wanafanya ni kuchaji simu na kupokea calls. Si na kubamba. Si na kubamba. Subscribe, subscribe. So nataka tuende pale, nianze na story mdogo mdogo pale, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Na luku ikikubamba kuja kwa the PL.
Kuaje?
Inaitwaje? Inaitwaje ile? Inaitwaje?
Usanitiziwe jamani.
Ah, wewe bana nasema mambo na nguo unaanza kuniambia mambo na kusanitize. Huyu jamaa anafikiria mambo na kusanitize wale watu. Maana yake unajua watu wamekuwa wakimpigia simu kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi wakimuuliza, "Kaka director, mbona unalalisha kazi?"
Anashangaa rada.
Director umemwambia aje?
Manze sahi tumerudi na ubaya. Wakuje kabisa.
Tumerudi na ubaya. Twende tufanye kazi. Waambie watupunguzie mziki kidogo tafadhali. Director, mziki itatuua.
Nilikuwa nishasema zima jamani.
Yeah. Raha kidogo mkiendelea kusubscribe au sio? Nisikie mtu akisema sijui kudance, itakuwa ni vita, itakuwa ni vita. Kaka, vipi? Mr. Eugene, how are you bro? Uko salama? Becca. Hi my sister. How you doing?
I'm good. I'm good.
Mko fiti fiti.
Tuko fresh.
Allow me to sit in the middle of you, katikati.
Sijui kama unaweza ambia kwa hii side. Sijui tuwahamishe kidogo.
Waende wakae vipi?
Tuwasumbue kidogo tu.
Mmoja akae pale, mwingine hapa.
Ah, zi wote tu.
No.
Watu wakuja hii side.
Sasa director akisema mimi namtii, unajua sitaki tuende kusumbuana naye pale, niambie unaharibu kazi yangu, unajifanya nini nini. Na si fresh, wajua lazima nimtii director wangu wa power. Right? Ako single mazee. Ako single, kijana ako single na ako na pesa. Uko na pesa bro?
Kwani waone.
Nimesahau, hana hela huyo. Naomba nikae katikati yenu.
Anataka kuchoma ni?
Umekubali?
Karibu karibu.
Thank you bro.
Ah, mimi nimejiseti hapa.
Mbona nilikuwa katikati ya wanaume bwana?
Mko salama?
Tuko fiti kabisa bro.
First of all, thank you for the wonderful treatment yenye ulikuwa umetupea pale maeneo ya Mombasa bana.
Ndio bro.
Tukapanda ndege, tukarudi Kanairo na SGR.
Hizo video nimetesa nazo jamani.
Jamaa hapa akakuja na
Nimetesa nazo.
Vibaya sana.
mnyama pale ambaye alikuwa amewekewa mafuta.
Mnyama, mnyama.
Kabisa.
Full tank.
Mafuta yeye hajaiweka mafuta. Aliwekea, anapenda vitu ambazo ni maridadi na vya bwerere.
Ni kufika tu huko nini unafika alafu unapiga simu.
Anyway, mko salama tangu mtoke Mombasa? Mko salama kabisa.
Salama kabisa.
Hiyo ni simu yako.
Gideon, Official Gideon anasema yeye aliacha kazi kabisa kabisa yani.
Official Gideon.
Ni mtu ambaye hapendi kazi ya wanapolisi manake, lakini unafaa kutembelea wale watu wako kidogo tujue inakuwaje. Bro,
Inabidi sijui naweza nitembelea babu kidogo.
naona Kenya nakupeleka vizuri.
Kublow kidogo.
There is something we made. There is a covenant we made.
Anashughulikia. Mm.
Sijui kama unaikumbuka vizuri ama umesahau kidogo.
Mm.
Kuna vitu ambazo tulisikizana, sijui kama ukweli unazikumbuka ama wewe anazikumbuka, lakini
Mm.
Tukiwa pale JKIA.
mrembo bado anaendelea kuglow mazee. Naona mambo fresh hapa. Yeah.
Kazi ya mume.
Kazi ya Mungu si kazi ya bwanako.
Ah, kazi ya mume. Ehe, alafu
Alright, sisemi jambo. Sisemi jambo kabisa. Bro, ulikuwa umecomplain sana ukasema uliingia ukazama. Uliingia swimming pool. Hebu leo niambie ukweli kwa hakika.
Kwenye kidimbwi, kidimbwi. Mm.
Ni kuingia uliingia vibaya ukiwa na stress na mawazo. Unajua sometimes unaweza kuwa na mawazo ukisema kwamba au dem 12 years amekuwa akipeana, wakati labda ulienda ukarudia mchezo kidogo pale ilikuwa the same.
Mm. Yule yule tu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Dada Beka mwana mento. Nimesema mtoto wetu, usije ukasema labda nakusengenya kaka brother. Lakini director yupo pale. Director siku hizi anaelewa Kisii.
Mm.
Beka, umefanya mchezo tena?
mhm. Ai, wapi?
Ah.
Ehe.
Kumbe unaitwa Rebecca?
Yeah.
Kumbe yuaitwa Rebecca huyo.
Unaona lebo, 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 lebo.
Rebecca Beka. Jamani huyo amebeba nini?
Hiyo ni zawadi hiyo, ukifuatilia inaweza kuwa zawadi.
Ah, mambo mengi hayo bana.
Mambo yako hayo, sio?
Mm.
Mambo yangu haya.
Alright. Beka ama Rebecca, hebu niambie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tangu ile siku ambayo jamaa wako alikuwa amecomplain ya kwamba alikuwa amezama.
Mhm.
Tena amejaribu kufanya lile jambo.
Obvious.
Amelijaribu.
Mhm.
Alright, sisemi kitu hapo ni tamu kubwa ndogo.
Ah, hiyo ni mambo yetu.
Samahani kwa hilo swali. Wacha nimuulize huyu kaka. Aliweka into public. Unajua hiyo kitu iko kwa public domain.
Mm.
Bro.
Yes, sir.
Vipi? Director, wacha nitupe hii kitu bana.
Mm.
Vipi kidogo pale? Hebu nielezee kwa undani kidogo. Najua mafans wako very eager. Sometimes wengine walini, oh, kuna fani mmoja ambaye ni wa dhati zaidi. Yupo maeneo ya Marekani. Sijui kama ni rafiki yako lakini sidhani. Ni mwanamke, nimesahau jina kidogo.
Mm.
Alikuwa amenitumia mpaka, hebu niangalie. Alikuwa amenitumia message akaniambia,
Mm.
lakini unajua mi naandikiwa message na watu wengi sana. Alikuwa ameniandikia message akaniambia ya kwamba mtu anaweza kuwa kwa muda mrefu na akose kufanya nini.
Mm.
Anaitwa Sylvia. Sylvia kutoka maeneo ya USA. Mpaka akanitumia screenshot akaniambia some girls bleed the first time they have sex but not all girls do. Ndio hii hapa. Lakini sasa swali linakuja pale maeneo ambapo tunajiuliza hivi.
Mm.
Director, unazumu vizuri?
Kidogo. Aya, kwambie, kwambie, kwambie.
Alright, imeonekana. Sasa swali linakuja pale maeneo ambapo tunachanganyikiwa kidogo. Wewe ulisema okay, hakubleed, ulikuwa na expect damu na pia ulikuwa na expect ufinyike.
Mhm. Yaani kitu hiyo tight bwana, kitu kiwe tight kidogo hapo hivi.
Anyway, nisiingilie sana watu waanze kusema pia leo napenda vitu ambazo sipendi.
Unaelewa?
Alright. So, kuna jambo ambalo tulikuwa tumeagana pale awali ya kwamba tunawasanitize, alright? Na tukasikizana umpe simu yako akupe yako.
Ya.
Sijui hadi sasa hivi kila mtu ako na simu yake ama muli maintain. Huyu ako na simu yako, wewe uko na yake.
Ya yake bado nimeiweka hapa, nimeiweka hapa.
Wewe uko na simu yake bado.
Lakini ilikuwa ina guruma guruma kidogo hivi.
Thank Lord.
Sasa sijui ni message ama nini ilikuwa inaingia.
Mm.
Siwezi elewa.
So jampea simu yako kabisa kabisa.
Akona yangu pale, yangu haya.
Hebu nikuulize, wewe mwanadada labda aliamka wakati ambapo umecheza game pale kidogo, najua mwanaume akishaonja tunda vizuri tu anaingia kitandani pale.
Usingizi kidogo.
Mwanzo kaka sisemi kitu. Usingizi unangorota ama uliacha kaka.
Ilibidi.
Sisemi kitu.
Ilibidi.
Alright. So ningependa munipe simu yenu moja kwa moja, na they always say ladies first, but kwa sababu ambayo ni mwafaka tena zaidi naenda kucontradict.
Yeah.
I'm going contrary to expectations because unajua sometimes si lazima niende vile ambavyo unataka. Men first, au sio? Men first.
For the first time.
For the very first time, though nimefanya fanya ya wanaume, lakini zaidi ya zaidi na kuangania wanawake, unajua wanasema ladies first.
First.
When so before acha niweke hii hapa. Before labda nianze Bella, sorry, samahani.
Rebecca.
Beka ama Rebecca, samahani kidogo. Are you so comfortable for me to explore your phone everywhere? Kuanzia mahali ambapo ni kwenye simu, Ya phone calls, niende kwa messages, tuende, samahani tuko busy kidogo. Tuende pale ndani maeneo ya WhatsApp, TikTok labda hapo kwa draft. Unajua siku hizi wanawake wanadanganya wana ndume zao pale, wanaenda TikTok kisha baadaye wakifanya mapenzi pale, kisha baadaye wana draft, wanadanganya jamaa ashapewa hela zake na akafanya nini? Akasonga.
Anapiga pale hivi.
Are you so okay? Are you so comfortable in that nikifanya hilo jambo sitakudhulumu kwa njia yote ile?
Yeah, I'm comfortable with it.
Uko sawa?
Yeah, I'm comfortable.
Lakini kicheko cha kwanza kinaashiria nini?
Kuna kitu.
Be open. Unajua me, I always respect people's decision.
Okay, I don't know what he will expect, but I don't know.
Are you super fine? Are you super clean? Like you're not cheating your man here?
Maybe yes.
Maybe. Thank you for the word.
Maybe yes.
Maybe.
Yeah, I said yes.
Underline the bold word maybe.
Maybe.
Right? Kaka, what about you?
I'm okay. We can even go to the extent of reading the emails, confirming.
Oh, email. Hiyo siku unaijua mwanzo.
Pia wana chat pia.
Labda watu mnachat kwenye email. Jamani, hiyo technique ambayo ni technique.
Hiyo ni mpya hiyo.
Nawaambia official Gideon hapa. Kama kuna mtu sasa hivi, yaise basi.
Chat na email pale.
Ya hii
Yaise basi. Yafanya nini?
ya hii basi.
Yaise basi. Email watu wanachati pale.
Wana chat pale.
Noma sana. Noma zaidi ya noma.
Mimi huwa nafikiria email ni ile tu mnatumiwa document za maana, kazi nini nini.
Ama ya kupata si ya kazi lakini.
Kitu ya labda umeandikiwa check pale, unatumiwa kwa email,
Sasa hivi unataka kusema mpaka email tunaingia email tuna chat.
Wanaingia conversation pale wana chat.
kisha baadaye unangoja ngoja vile ambavyo director anangoja ka kitu fulani pale kadogo. Unajua mambo sometimes inakuwa ni fresh, sio? Sisemi kitu, naomba mnisaidie simu zenyu pale tuziangalie moja kwa moja tuone mambo yatakuwaje.
Okay.
Rununu yako iko wapi? Mpenzi wako yuko ako nayo?
Moja hii ni ya huyu, huyu na ya huyu.
Okay. All right.
Nilibaki na yake.
So hii ni ya
Hii ni yake.
Bro, you need to change something there.
okay.
Simu ya mpenzi wako imepasuka bana.
Ah, hii
Unafaa ishughulikie ama labda uko na mazuri.
sijali bro. I got her.
Anyway, pole kwa kuingilia familia ya wenyewe jamani. Pole.
Hii hata hii ni ile tu niliona kwa sababu tunamaliza hii shughuli. Tukisha confirm, si unajua mambo yangu bro.
Fresh.
Kwa hiyo sasa bro.
Inakuwa what? Fresh.
Mambo inakuwa fresh.
Fresh kabisa.
Inakuwa what, director? Fresh. So, noma. Mimi sijui nianze wapi, nimalizie wapi, nianze na wapi. Alright. Siseme kitu. Naomba unifungulie simu yako Beka. Beka.
Tumesema tunaanza na ile.
Beka. Anataka wanifungulie simu zote.
Waweke password.
Beka, nifungulie simu yako. You elongate. You extend the display brightness. Yani iwe constant. Sije kazima tena. Mpe simu yake. Enda kwa settings pale, kwa display settings, you extend. Ndiposa isije kazima na dakika 2 sekunde 30. Sio? Ndiposa tuone mambo yatakuwaje. Kaka, mimi niko fresh wajua.
Niko sawa mimi.
Natumai kila kitu hapa fiti. Yaani umeogopa kunywa juice. Simunipe muone vile nichafua. Mwanzo director wangu Muluya pale.
Unajua sitaki nikunywe juice alafu pengine nishtuliwe ama nimshtue alafu itoke.
Hapendi mchezo.
Hii imetoka wapi kaka? Hii imetokea wapi?
Kuwa na imani bro. Kuwa na imani.
Lazima tuconfirm kwanza.
Pia wewe nitakusanitize. Uko na mtu bro?
Ah, mimi sina mtu.
Mpenzi mtazamaji, kama unaitazama hii video na kweli kwa hakika kama Gideon ni official Gideon ni mtu wako, ashaifanya ile kitu, hapo kwa comment section niambie, na kama unamtaka kwa comment section mniambie, au sio?
Akuja aseme.
Good job. Hapo hapo
Confirm asikuwa na
Nataka
hapo hapo
delete.
kutoa.
hapo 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 hapo.
Confirm asikuwa na delete.
Nataka kutoa, nataka kuweka na.
Kidogo kidogo kwanza niongeze brightness. Director ndio huyo alikuwa amefika hapa. Sisi tunafanya kazi ambayo ni legit, kazi genuine. Unaona alikuwa amefika kwa settings hapa kwa choose screen lock. Ulikuwa unataka kuweka none ama swipe, right? Eka sasa. Wacha niufinye hapo swipe. Confirm password yako. Remove your password. Ndio hii director. Wacha finye remove. Director focus hapo. Finya hapo remove sasa. Tupe password yako kisha baadaye tujue mambo yanakuaje. Alright, the phone is fully unlocked. Kama ni maeneo ya WhatsApp pale alikuwa amelock conversation, Mimi nachambua, nachimbua, naingia ndani. Kila kitu itajulikana leo. Nipe simu ya mpenzi wako. Kaka, naomba ufanye kila kitu ambacho mpenzi wako amekifanya sasa hivi, kisha baadaye tujue mambo yanakuwaje, au sio director?
Hivyo hivyo.
Watu wamekuwa wakiniuliza pia kazi yako imekushinda. Na mimi unajua nipo hapa nimetulia tuli, naelekezwa na mtu mmoja ambaye anajulikana kama Shingapi ama Director Ray People. Akiniambia tufanye hivi, tunafanya. Akiniambia tusiende kazi, tunalala, tunalala, tunalala pia tunalala njaa, au sio? So kama wewe ni fan wetu na unatupenda jamani, subscribe.
Ndio sema kuna kazi zingine.
Subscribe, eh? Subscribe. Achana kazi ingine hapo kando kidogo. Mwanzo nimevalia suti bana, natoka ofisi. Msije mkafikiria mimi nategemea YouTube. Umbwa wewe. Kama unafikiria hivyo, kuna mawazo duni hapo.
Salala njaa.
Sawa.
Ni kwa wale mafans ambao wananidhamini, wananipenda, shukran. Na wale ambao mnanichukia, mkalie chakati. Okay?
Kiburi jameni. Kiburi jameni.
Amekuelewa hicho kaka.
Hamna kiburi. Watu wengi husema niko na kiburi, lakini unajua mimi sina kiburi hata kidogo. Mimi niko na kiburi.
Kadogo.
Nakumbuka kwenye interview ya kwanza pale nikifanya mahojiano, niliuliza jamaa wangu, umekula vizuri? Uko sure umekula vizuri? Yaani hiyo ni accent ya shingapi? Hey bro, umetake long.
Niko macho, hawezi.
Uko keen eh?
Niko macho sana. Nangojea nione akienda niyo delete nini WhatsApp
Usianze.
The most awaited day ya kufanya nini?
Sawa.
ya kusanitize.
Ya kusanitize. Remove bro, remove. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Ameweka fonts ambayo ni kidogo nyembamba kabisa, sijui kama director ataona hili ama itakuwaje. Utaona kweli? Acha tu remove. Mimi mwenyewe nikaitoa kabisa. Lakini simu iko encrypted, unaitoa inarudi. Kaka, tuanze na simu yako. Kwenye simu yako hapa ndani, mule ndani ndani ndani, umemsevaje mpenzi wako?
Jina lake tu si unajua bana.
Ah, mimi sijui jina lake.
Ile wife.
Eh?
Wife.
Jina lake kaka hilo unajua anaitwa, mimi naitwa Becca ama Rebecca.
Ni wife huyo. Hapana, wife huyo.
Wife. Wife yopendwa. Wife yofanya nini?
Your pen bro.
Wife yopendwa. Say amen.
Amen.
Na hapa ndani kaka, kuna mtu ambaye umesave jina tamu kuliko huyo mpenzi wako.
Ah, kuna jina tamu.
Sasa mimi sitaki kuwaste time sana.
Hata emoji hakuna hapo.
Nataka kuingia Telegram, naingia WhatsApp, naingia na Instagram. Nikipata kila kitu fresh
Usisahau email, kuna kitu ameguzia hapo email.
na email.
Email huenda yeye wanga sana sana wanga anacheza hapo email.
Tuanze na email maanake unajua sometimes mawazo ya mtu yanafanya nini? Yeah, mwanasaikolojia anasema kwamba kile kitu ambacho unakifikiria ndicho ambacho kinatoka kwenye kinywa chako.
Yes.
Kiswahili sanifu hicho, sio?
Kabisa.
Alright. Email. Inaitwa email ama Gmail?
Tuko na Gmail, tuko na Yahoo yote. Outlook iko pia. Iko sawa.
Naona job alert. I and me bank. Jamaa wana transfer hela.
Kwenye shughuli tu.
1.5 M. Ni Zoom.
Bro, security kidogo.
Tajiri.
Security kidogo bro.
Sisemi kitu. J-Force. J-Force Kenya ni gani bro?
Hapo hivi ni wale wanasimamia Jumia.
Acha tuangalie kwa sent. Sent. Sent umetuma mbili.
Hiyo ni
Customer service representative,
hii hapa, hii ni inaitwaje? Hii ni
IT executive. Kaka. Hapo sioni kitu. Sijui kama sijai sanitize nini maeneo ambayo yanajulikana kama ni email. Twende kwenye twende wapi? Twende WhatsApp, sio? Nifungulie WhatsApp. Maana hizo phones bro sioni vizuri though, lakini nitajaribu, sio?
WhatsApp yangu inakuanga busy kidogo iko na
Umeanza kusweat. Umetoa AirPods kwenye masikio jamani. Kimeumana nini? Wife. Hii namba ni yako, sio? Na amekupin.
Hiyo ni yako, naona ametuma picha ambazo ako kwenye ndege.
Mhm.
Bro, ulikuwa umepanda business class.
Hiyo ni business class, bro.
Eh?
Mm.
Televisheni hapa mbele.
Yes, naona
Juice. Jamani, bro, lakini hela nzuri.
hapo.
Director unapanda gani?
Hapana jet.
Uko na kazi ya kufanya. Tafuta hela.
Mm.
Ndio hivyo.
Wewe pumbafu, tafuta hela eh.
Ndio hivyo sasa.
Mm.
So ni majina yapi labda unataka tuyangazie ama tuyangalie kwa undani zaidi kwenye simu ya mpenzi wako?
Mm. Mama tu ako sawa.
Ako sawa. So nisiangalie.
Sawa, usiangalie.
Mpenzi wake amesema nisiangalie. So niache hiyo kazi yake ya kuangalia nije kwa yako, sio?
Eh, eh, kuja kaya.
Eh? Alright.
Hebu angalia kwa message.
Nikipewa authorization, hebu angalia kaka. Unajua sometimes nikipewa authorization, yeye yomwamini mpenzi wake kabisa.
Mm. Inaonekana alipitia pitia hii simu by the way.
Ulipitia?
Inaonekana alipita hivi akakuja akapatana na password.
Hapana.
Bro, ama alikuconvince ukaingia mitini pale kidogo ukampa. Unajua sometimes mambo yanaweza tuchanganya kidogo.
Password yangu.
Naam.
Password yangu actually hii yangu anajua si hainanga password. Hii ni swipe to unlock.
So alikuwa ameipitia vizuri. Chana nayo, lete yako.
Yep.
By the way, hapa hata hakuna kitu.
Ngoja. Mimi hapa tulisikizana ya kwamba huyu mwanamke, ngoja, ame log out.
WhatsApp.
Ame log out WhatsApp moja 5 hours ago. Njooni hapa. Ame log out aje?
Ana WhatsApp kadhaa.
Hii director njoo ndo hii. Sisemi kitu ambacho nakibuni ama vipi.
Mm.
Fungua simu, fungua simu mzee.
Ndo hiyo hapo. Unaona? Ame log out WhatsApp ya kwanza. Alright? Wacha tuangalie kwenye ndani. Kwa undani zaidi. Tuone mambo yatakuwaje. Umemsave aje mpenzi wako kwenye simu yako?
Han, Han, Han.
Hunny.
H A H A Han.
Eh? Han, H-A-N.
Eh, double L.
Yaani labda ungesahau muandike hata hen.
Unajua pengine tunadhania ni hen na ni hen.
Eh? Hebu niangalie hapa. Sasa huyu hapa anaitwa Handsome. Huyu nani huyu? Namba yake 07 46 441, hizo zingine ziekeni. Nani huyu?
Huyu ni beshte yangu.
Handsome amepiniwa, lakini Han hayupo kwenye listi kabisa. Mtu ambaye amepiniwa wa pili ni Sweet Mom, ambaye ni mamako mzazi. Nikiona hii picha ni ya mwanamke kabisa. Okay?
Mhm.
Haya. Hebu tuelezee before mimi niingie ndani. Sio kaka? Before mimi niingie ndani mambo yachemke. Tell me, huyu anaitwa Hani Handsome ni nani?
Huyu ni beshte yangu.
Beshte yako.
Mm.
Best tena.
Beshte yako.
Beshte yangu.
Beshte yako.
Mm.
Niingie kwenye messages. Bro, naona nini hapo? Sitaonyeshana hiyo, nitapigwa copyright strike mbaya sana. Si copyright strike, community violation. Ndo hii tena.
Aje anatumia picha.
Babe, bado uko wapi? Hebu angalia hii picha.
Anatafutwa hadi saa hii.
What up?
Wah, alifanya mistake akaacha data on bwana.
Guys. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Alikuwa ona, amemtumia picha. Amemtumia picha pia yeye.
Leta.
Acha tuangalie.
Ah, siwache.
Wah,
Huyu ni beshte yangu.
Niliwaambia huyu demu huyo.
Ameweka flight mode. Hebu kidogo.
ziache kuingia.
Ameweka flight mode. Director, ndio hii flight mode ishawekwa.
Niliwaambia
Ndio hiyo hapo. Na mwanzo kuna kitu ambacho sikuwa nimekiangalia vizuri.
kuna mtu alikuwa anampigia simu.
Anaitwa hii jina. Hii jina ni ngumu hiyo. Eugens. Hey.
Kuna pia next
Bro, this is a very very good indication ama clear indication ya kwamba mpenzi wako anakucheat kwenye mapenzi. Acha niendelee kuangalia.
kwa sahii sasa hata naona haiwezi itwa mpenzi tena.
Tulia, tulia. Bro, ametuma nude.
Hapana.
Direct, njoo, njoo, njoo. Gideon, angalia hapo.
Bro,
Angalia hapo.
hata
Kwisha kazi ambayo ulikuwa umenituma nimemaliza kwa hakika.
Ah, acha tu confirm hii story.
hiyo video
Eugene, nataka ukasirike bana, hujakasirika, mshike shike, mpush push.
hiyo nini hiyo nini hatuwezi endelea. Like hatuwezi endelea.
Dada.
Bro,
Kidogo.
hiyo ni nini?
Wa?
Leta.
Hebu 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 hebu.
Acha.
Hebu hebu hebu.
Nisaidie, nisaidie nisome kidogo.
Acha.
Wa?
Unajua
Acha.
hebu angalia. Hii ni nini?
Dema anatuma nude.
Leta, si ulete.
Hii ndio kubwa.
Wacha nitulie hapa nikule mdogo mdogo.
Hey.
Yaani ulikuwa umeamua kutuma tu ile ya mchana ile.
Si ulete.
Wa?
Huyo ni beshte yangu. Si nimekwambia ni beshte yangu.
Beshte yako.
Hebu kidogo.
Beshte yako.
Hebu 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 hiyo simu kidogo please. Hebu.
Saidia simu.
Huyo ni beshte yangu.
Usizime simu.
Ah, huyo ni beshte yangu hapana.
Hebu. He.
Imagine babe, huyo ni beshte yangu na unamjua.
Babe, babe ni beshte yako.
Na una smile, na una cheat, una
Eh.
Wa?
smile.
Hiyo simu.
Alafu anatuma nudes alafu
Watu wa
Babe, huyo ni beshte
anani.
Marekani nasikia wako na hawana pressure ya kupigana.
yangu.
Ingekuwa mimi the PL hasira ya Mkisii.
Wa?
Ndio ingine imeingia hadi sasa hii.
Inakupiga mbaya sana.
Waseme simu.
Huu ni jamaa mgani huyu?
Why you cheating?
Na si mtu mmoja bro.
Huyo ni beshte yangu.
Eh.
Ni watu wengi wenye wametumiwa.
Walai.
Huyo ni imagine beshte yangu, leta. Na niko sure unamjua, leta.
No more.
Namjua aje?
Si ni
Sasa hata kama anamjua
Sasa
beshte yangu.
ndio unamtumia nini?
namjua ndio namtumia nude.
Hizo si nudes nimemtumia ama mjiona vizuri.
Kwa nini nini bro? What's this?
Kwa nini nini?
Hii ni nini?
Hii ni nini?
Leta.
Hii iko hapa juu ni nini hii hapa? Mimi hata nashuku pengine hivi nilikuwa nimeseviwa kaa mtu wa nduthi ama nilikuwa nimeseviwa aje mimi. What's this bana?
Eh.
Hata bro, I think hata hiyo bill yako.
Broda broda.
Abaki na hiyo bill.
Wa?
Bro, sikasirike. Njoo.
What are you going to do?
Njoo nikwambie. Let me advise you like my brother.
No. Unajua kuna kitu moja, kuna kitu
Songa kaa pale.
Wa?
moja yenye mnasahau.
Wa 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 wa.
First thing nimerealize ni kwamba mtu ambaye nasikianga mi sijaifika Marekani, sio? Lakini najua siku moja Mwenyezi Mungu atafungua njia nifike pale, sio? Jambo la kwanza ni kwamba huyu jamaa ni mtu wa military. Okay? Pale US, ni US Army, right? Hataki kusema. So, nasikianga pale wanawake wanakuanga highly favored. Yaani huwezi guza mwanamke ama umpige. Ndio maana mwana jamaa wetu ame act calmly. Utulivu zaidi, yani hana pressure kabisa. Lakini mimi hapa nataka tumpigie, ukikataa mimi mwenyewe nakutandika. Nguku wakande. Sawa? Anyway, si haikuwa yangu lakini imeniuma by the way. I'm so sorry to say that naweza kupiga. Sawa?
Hayo kitu.
Huyu dem ni Mkisii. Why cheat on our fellow brother here hata kama si Mkisii? That's no fine. Nataka kofia.
Eh, bana hata nimesweat bwana.
Umeinamishiwa. Ngoja, acha kudelete. Zinakuja kukuja. The thing tunaenda kufanya ni kwamba let us call this nigga tujue ni nani.
Acha tumpigie.
Okay?
Huyo ni beshte yangu.
Na bro, mwanzo vitu zako ambazo umeinvest nazo itisha sasa hivi.
Wewe best yako.
This is just a red flag.
Okay.
I swear this is a red flag. Umefanya investment naye?
First of all,
Ah, no, ngoja, umefanya investment naye?
umefanya investment mingi sana.
Okay, hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on.
We are going to transfer everything like
Tunaenda kutransfer kila kitu, sio?
sahi.
Hold on. Okay? Hold on. Hold on. Rebecca, you are a cheater, right? You are cheating on your man. You are not faithful.
Hiyo nayo nakubali.
Sawa, umekubali hapana. Uko na maringo. Unaona vile nafanya? Let us call the nigga here, tusikie anasema vipi. Tukipata alikuwa ameolewa na bado yupo hapa kunyonya jamaa wetu hapa, unadiki jamaa mwenye ametoka Marekani pale kwa sababu ako na hela kidogo kidogo. Unajua kila kitu lazima usweat nacho, sio? Wacha tuone tumpigie, tusikie inakuwaje. Hey, walai ingekuwa mimi.
Wa? Hiyo kitu imeniuma bro.
I'm not inciting though, ni mstai. Yani I star him. Shh, ndafanya nini? Apigana. No, I'm not that way. Lakini mazi imeniuma.
Wa?
Acha tumcall. Nipe hii simu kwanza wewe.